Ya pili kutembelea hifadhi ya Serengeti. Kibinafsi nimeshuhudia mengi, nimeona mengi, nimejifunza mengi kupitia safari hii. Lakini pia kupitia safari hii kuna manufaa makubwa sana haswa kwa wanafunzi, kwa sababu tunajifunza mengi juu ya mazingira na tunajionea mengi kuhusu wanyama. Serengeti ni sehemu ambako kuna vivutio vingi nimevishuhudia na vinaelimisha. Katika safari hii nimeona wanyama kama elephants, giraffe, zebra, ostrich and wildebeest.
Na siku ya leo tumekuja kutembelea hifadhi ya Serengeti kuja kujifunza hasa kuhusiana na utalii, zaidi zaidi tujue umuhimu, maana ya utalii, umuhimu wa utalii na faida za kutunza maliasili zetu. Mpaka hapa tulipofika tumeona wanyama mbalimbali ambao wanategemea misitu moja kwa moja, majani moja kwa moja, lakini tumeona ndege, tumeona wanyama mbalimbali pia ambao wanategemea maji. Tumeona viboko ambavyo kimsingi kama tusipotunza vyanzo vya maji, kiboko hawezi kuishi. Lakini pia tumeona tembo, tumeona simba, tumeona wanyama mbalimbali ambao ni vivutio vya watalii. Lakini pamoja na hilo ni kusisitiza umuhimu wa utalii kwa wanafunzi hasa wa shule za msingi pamoja na jamii.
Kuifanya Tanzania iwe nchi ya kupendeza, tushikane mikono kwa pamoja kuijenga nchi yetu Tanzania.
Jua hata majina yanajulikana.
Frankfurt Zoological Society wamekuwa msaada mkubwa sana katika kuendeleza shughuli mbalimbali za MALIHAI Clubs of Tanzania. Naomba nichukue fursa hii pia kuwaalika Watanzania wenzangu, wanafunzi kutoka shule mbalimbali kushiriki kikamilifu katika kuwezesha hifadhi zetu, hasa kwa kutembelea hifadhi za taifa kama watalii wa ndani. Nashukuru pia MALIHAI Clubs of Tanzania kwa sababu wametuwezesha kufika katika hifadhi hizi. Kama sio sisi kuwa wanachama wa MALIHAI Clubs of Tanzania, huenda tusingeweza kutembelea hifadhi za taifa za Serengeti. Kikubwa zaidi ni kutunza mazingira, kutunza maliasili zetu na kuepuka ujangili. Kwa hiyo nashauri wananchi wanaozunguka Serengeti na sehemu zote kutunza hifadhi zetu, kuzuia ujangili na kutoa ripoti za ujangili wowote unaoendelea katika hifadhi zetu za wanyama.
Twende sote tukatoe elimu kwa jamii juu ya wanyama pori, ujangili ukawe kikomo, kwa pamoja tutajenga nchi yetu.
Hizo jamii ambazo zinazunguka hifadhi za taifa, ningependa tu kuwashauri kwamba wajitahidi kuwalinda wanyama, kwa sababu wanyama huwa wana faida nyingi sana, kama vile wanawavutia watalii, watalii wanakuja nchini na pato la taifa linaongezeka. Lakini pia wanyama pia kama tunavyoona, tukiwatunza wanyama, maana hatimaye ile eneo linabaki vizuri na kuzidisha kuingiza pato la taifa. Kwa hao wadhamini wetu, ningependa tu kuendelea kuwashauri, kuwaombea Mungu wazidi kutoa fursa kama hizi, ili sababu hizi ni kama motivations. Maana yake leo hii sisi ni MALIHAI, wametuleta huku, maana sisi tukienda kule lazima tutahadisia na wenzetu. Tukahadisia wenzetu kule lazima tutajiunga na hizi club na hatimaye wataweza kupata fursa za kuja kutembelea hifadhi.
Nimeweza kushuhudia baadhi ya mambo ambayo mimi nilikuwa bado sijawahi kuyaona. Mfano, nimeweza kuona wanyama tofauti tofauti kama vile mbuni, tembo, faru, twiga, swala, pia nyumbu. Mimi ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba waweze kujiunga katika klabu za mazingira kama ilivyo kwetu sisi MALIHAI Club tumeweza kupata fursa hii ya kutembelea hifadhi hii. Wanafunzi wenzangu ni kwamba waweze kujiunga katika klabu za mazingira kama ilivyo kwetu sisi MALIHAI Club tumeweza kupata fursa hii ya kutembelea hifadhi hii.
Ili tupate matunda yake. Watanzania wote tuungane, utalii wa nchi kuendeleza, kwa wenyeji na watu toka nje, ili tupate matunda yake.
Hifadhi kubwa ni hifadhi ya Ruaha. Je, hawa faru hawapatikani Ruaha? Jamani, faru hawapatikani Ruaha. Na kama nilivyosema mwanzo, sio kila mahali hawa the Big Five wanaweza wakafanya nini?
Wakawepo. Unaweza kuona huyu mnyama ni adimu kiasi gani. Kwa hiyo Ruaha hakuna faru. Ruaha ina sifa pekee ya kuwa na mnyama anaitwa kudu. Tuko pamoja? Ina sifa pekee ya kuwa na mnyama anaitwa nani? Kudu. Kwa hiyo ukienda Ruaha utakuta wanamzungumzia sana kudu. Lakini ukubwa wa Ruaha umekuja baadaye. Hifadhi kubwa ilikuwa ni Serengeti, lakini baada ya Ruaha kuongezwa lile eneo la Ihefu, eneo oevu, Ruaha imekuwa kubwa kuliko Serengeti.